Al-Imam Abu Ubaida Al-Qasim ibn Sallam rahimahullah akielezea maneno ya Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, tafaqahu qabla an tusawwadu, asema ta'allamu al-ilma ma dumtum sigharan qabla an tasiru sadatan ru'asaa manzuran ilaykum wa in lam ta'allamu qabla dhalika istahayaytum an ta'allamuhu ba'da al-kibar fabaqitum juhalan ta'khudhunahu min al-asaghiri fayuzri dhalika bikum. Abu Ubaida, mmoja katika maimam na mmoja katika ahlul hadith, Al-Qasim ibn Sallam, kama alivyotaja Nadhim akasema, waman halla fi Misra wadana bi sunnatin wa hajja ila albayt alharami wa'tamar wa mithlu ibn Sallam wa man sara sayrahu kalithin lada alghabati an arsihi hadar. Akamtaja huyu imam Abu Ubaida Qasim ibn Sallam, wa mithlu ibn Sallam wa man sara sayrahu kalithin lada alghabati an arsihi hadar. Sasa huyu mwanachuoni akiyafasiri ya maneno ya Umar ibn al-Khattab, al-Khalifatu ar-Rashid Umar ibn al-Khattab, asema ta'allamu al-ilma ma dumtum sigharan, isomeni elimu madamu ni wachanga, madamu ni wadogo. Maana kama tulivyoelezea katika maneno ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, maana kijana anapokuwa mdogo, anapokuwa barobaro, Allah subhanahu wa ta'ala humpa nguvu ambazo kwamba mtu mzima hana, humpa akili na humpa hifdhi ambayo kwamba mtu mzima hana. Zile nguvu alizonazo kijana, nguvu kama zile hana mtu mzima. Ina maana nguvu kama zile azitumie katika kule kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akili yake ambayo kwamba ni nyepesi na akili yake ambayo kwamba ni changa aitumie katika kule kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'allamu al-ilma ma dumtum sigharan qabla an tasiru sadatan ruwasaa manzuran ilaykum, kabla mjakuwa vichwa, hamjakuwa watu wazima, hamjakuwa viongozi, hamjakuwa watu na majukumu yao, watu ambao kwamba watazamwa, watu ambao kwamba waangaliwa. Ina maana unapofika marhala kama hii, umekuwa mtu mzima ama umekuwa kiongozi, umekuwa baba na watoto na familia, una nyumba zaidi ya moja, utasoma saa ngapi? Wakati ulipokuwa kijana haukusoma. Ndio maana mshairi asema wamal hilmu illa bitahallumi fil kibar wamal ilmu illa bitaallumi fi siba law thuqiba alqalbu almuallamu fi siba la alfayta fihi alilma kannakshi fi alhajar. Mal ilmu illa bitaallumi fi sighar, hamna elimu isipokuwa mtu kujifundisha utotoni. Ina maana elimu utotoni, mtu anapoisoma elimu anapokuwa mtoto ni sawasawa na nakshi katika nini? Katika jiwe, mapambo yale katika nini? Katika jiwe, vile yanavyochongwa, yanavyoshika. Ndio elimu. Wapi elimu? Utotoni. Mal ilmu illa bitaallumi fi sighar wa mal ilmu illa bitahallumi fi alkibar law thuqiba alqalbu almuallamu fi siba la alfayta fihi alilma kannakshi fi alhajar. Kwa hivyo marhala ya kusoma na wakati wa kusoma ni wakati ambao kwamba tuko nao sisi vijana. Kadhalika pia mshairi yasema idha anta a'yaka ta'allumu nashi'an famatlabuhu shaykhan alayka shadidu. Unaposhindwa kutafuta elimu utotoni, unapokuwa mtu mzima, ile elimu itakuwa ni nzito kule kuisoma. Na anaposoma mtu mzima si kama vile anaposoma mtoto, anaposoma mzee si kama vile anaposoma kijana na barobaro. Utapata yule mzee apitia mambo mazito, yule mzee ile elimu inakuwa ni nzito kwake yeye. Maana ilmu ni jambo ambalo kwamba ni zito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ilmu ni jambo zito. Ilmu yahitajia nguvu, yahitajia muda, yahitajia faragha, yahitajia hifdhi. Hasa mambo kama utapata mara nyingi mtu mzima amenyimwa. Mambo kama haya utapata mara nyingi mtu mzima hana, ni mtu na majukumu, ni mtu na familia, labda ni kiongozi katika mujtamaa, labda mtu ni kansela, mzee wa mtaa, mbunge. Hasa mtu kama atasoma saa ngapi? Ataketi darasani saa ngapi wakati watu wamwangalia, watu wana haja zao, warejea kwake, yafaa watimizie, kuna kesi huku na kule, kwenda huku na kule.
Kwa hivyo mambo kama haya inakuwa ni sababu ya kumzuia yeye kutoka manini na kule kusoma. Lakini kijana kama vile mimi na wewe ambao kwamba tuna faragha, tuna afya, tuna uwezo, tuna nguvu, hatuna majukumu, ndiyo fursa ya kule kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipoisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati huu wa ujana, lini utaisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Idha anta ayaka ta'allumu nashi'an famatlabuhu shaykhan alayka shadidu, inakuwa ni uzito. Kwa hivyo Abu Ubaida Qasim ibn Sallam rahimahullah asema ta'allamu al-ilma ma dumtum sigharan qabla an tasiru sadatan ru'asaa manzuran ilaykum wa in lam ta'allamu qabla dhalika istahaytum an ta'allamuhu ba'da al-kibar. Munaposhindwa kuitafuta elimu utotoni, munapoitafuta elimu utu uzimani, mara nyingi mtu yua ana haya anapokuwa mtu mzima, mtaanza kuona haya, waketi na watoto, wasoma na watoto, wapiga fujo na watoto, watu wafundishwa qaida alif ba ta, wewe una haya, watoto wa kucheka, watoto wa kuchezea. Sababu gani? Ile elimu kuitafuta utotoni, sasa ile elimu inakuwa ni nzito kwako wewe. Kwa hivyo muda mzuri wa kuitafuta ilmu na kuisoma ilmu na kufaidika na ilmu ni muda huu, huu muda tuliokuwa nao. Ta'allamu al-ilma ma dumtum sigharan qabla an tasiru sadatan ru'asaa mandhuran ilaykum. Ta'allama ya fata wa ghusnuka layyinun wa dhihnuka sabihun wa tab'uka qabilu fahasbuka min fakhrin wa majdin wa sudadin sukutu almujalisina idh anta qailu. Ta'allama ya fata wa ghusnuka layyinun, soma ewe kijana hali ya kuwa viungo vyako ni laini. Wa dhihnuka sabihun wa tab'uka qabilu, na akili yako ni sharp, ni nyepesi, na umbile lako la kubali kuchukua ilmu, hifadhi yako ni nyepesi, waweza kuhifadhi, waweza kuhifadhi Qur'ani, waweza kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweza kuhifadhi mashairi, waweza kuhifadhi aqwal alulama, maneno ya wanachuoni. Soma hali ya kuwa una uwezo wa kuyafanya haya, usingoje mpaka uwe mzee kama wanavyojidanganya baadhi ya vijana. Ukapata vijana kama waliojishughulishi na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawajishughulishi na ilmu, hawajishughulishi na chochote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasema bana, sisi tutakuja kusoma uzeeni ama tutaswali uzeeni. Una garantii gani kuwa utafika katika uzee? Wakati kifo cha mchukua yoyote, wala kifo hakijali kuwa wewe ni mzee ama ni mtoto. Waman ya'ish yakbur waman yakbur yamut innal manaya la tubali man takunu, innal manaya la tubali man takunu, hakika kifo hakijali vile utakavyokuwa. Man ya'ish yakbur wa man yakbur yamut innal manaya la tubali man takunu, hakika kifo hakijali vile utakavyokuwa, uwe mtu mzima uwe mtoto, madamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashalipitisha jambo kama lile, lazima jambo kama lile litimie. Kwa hivyo kuna baadhi ya ndugu zetu vijana wajidanganya, ukawaona utumia ujana wao vibaya katika kule kufanya starehe na katika kule kufanya anasa, kutojishughulisha na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiulizwa wasema kuwa watakuja kutubia ama watakuja kufanya ibada wanapokuwa watu wazima, wanapokuwa wazee. Sasa hili jambo nani ana garantii nalo? Na je, umechungulia ghaibu ukajua kuwa utakufa hali ya kuwa ni mzee? La hasha. Kwa hivyo huu ndio muda wa sisi kuchukua ilmu na kufaidika katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhifadhi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, tafaqahu qabla an tusawwadu. Asa mtu anaposhindwa kuchukua elimu utotoni, anapokuwa mtu mzima una haya, na anapoona haya ile elimu huenda akaiacha asisome tena. Asa ndo pale fabaqitum juhalan, watu wanabakia hali ya kuwa hawana ilmu, hawafahamu, wanaanza kuchezewa na watu wa bid'a na kule kudanganywa na nani? Na watu wa bid'a. Fabaqitum juhalan ta'khudhunahu min al-asaghiri fayuzri dhalika bikum, inakuwa ni aibu kwenu nyinyi, inakuwa ni jambo baya kwenu nyinyi. Kwa hivyo haya ni maneno ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kadhalika pia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akiwanasii vijana na kongamano la vijana asema, ya ayuha nnasu ta'allamu fa inna ahadakum la yadri mata yukhtallu ilayhi, enyi watu, Hasa vijana, enyi vijana, taallamu, jifundisheni, jifunzeni, maana mmoja wenu hajui ni wakati gani atahitajika. Mmoja wenu hajui ni wakati gani ataingia katika majukumu. Familia itamuhitaji, majukumu yatamchukua, atashughulishwa. Hasa siposoma katika ujana wake, anaposhughulishwa atasoma saa ngapi? Ya ayuha nnasu taallamu fa inna ahadakum la yadri mata yakhtalu ilayhi, maana mmoja wenu hajui ni wakati gani atashughulishwa na atahitajika, ataingia katika majukumu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kadhalika pia na vijana wenzangu wa Kiislamu, tutumieni fursa na tutumieni ujana huu na marhala hii ya ujana katika kule kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana huu ndio wakati mzuri wa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposhindwa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati kama huu, ni wakati gani tutaiza? Tukiwa watu wazima tutaiza vipi kusoma? Idha anta a'yaka ta'allumu nashi'an famatlabuhu shaykhan alayka shadidu. Kadhalika Imam Shafi'i rahimahullah asema tafaqah qabla an tara'asa fa idha tara'asta fala sabila ila tafaquhi. Tafaqah, soma, jifundishe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qabla an tara'asa, kabla hujakuwa kichwa, haujakuwa kiongozi, haujakuwa na majukumu, haujakuwa na familia. Unapokuwa na familia utasoma saa ngapi? Wakati familia kuhitaji majukumu ya nyumbani ya kuvuta, mke ya kuhitajia, watoto wa kuhitajia, kazi ya kuhitaji, utasoma saa ngapi wakati haya yote ya kuvuta? Kwa hivyo Imam Shafi'i rahimahullah asema tafaqah qabla an tara'asa fa idha tara'asta fala sabila ila tafaquhi. Ukiingia katika majukumu, ukiwa kiongozi, ukawa kichwa katika familia ama katika mujtama, hamna njia tena ya kusoma. Mal ilmu illa bitaallumi fi sighar wa mal hilmu illa bitahallumi fi alkibar law thuqiba alqalbu almuallamu fi siba la alfayta fihi alilma kannakshi fi alhajar. Hamna elimu isipokuwa mtu kujifundisha wapi? Utotoni. Kwa hivyo sisi vijana tusijidanganye tukasema kuwa tukizeeka ndio tutaanza kufanya ibada, tukizeeka ndio tutaanza kusoma, tukiwa watu wazima ndio tutarejea misikitini. La, kifo kikusubiri. Innal manaya la tubali man takun, kifo hakijali vile utakavyokuwa. Kwa hivyo usijidanganye ukasema mimi nikiwa mtu mzima ndio nitaanza kusoma. Utaanza kusoma saa ngapi? Na wajuaje kama utafika katika nini, katika utu uzima? Kwa hivyo huku ni kujidanganya na kuzidanganya nafsi zetu. Kusoma ni mtu kusoma sasa, kupokea ilmu ni mtu kuipokea elimu sasa, kuhifadhi mtu ni kuhifadhi sasa, kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika wakati huu wetu wa nini, wa ujana, marhala tu shabab, marhala ya ujana. Usijidanganye ukasema nikiwa mzee ndo nitaanza kusoma, wajidanganya. Ndio maana mshairi asema atarju an takuna wa anta shaykhun kama qad kunta ayyama shababi laqad kadhabatka nafsuka laysa thawbun jadidun kaldarisi min athiyabi. Atarju an takuna wa anta shaykhun, wewe watarajia kuwa na wewe ni mtu mzima, kama qad kunta ayyama shababi, kama vile ulivyokuwa kijana ukawa na nguvu zako, uweza kukimbia, uweza kuruka, uweza kusoma, uweza kucheza labda mpira. Haya mambo huwezi kuyafanya tena ukiwa mtu mzima. Atarju an takuna wa anta shaykhun kama qad kunta ayyama shababi laqad kadhabatka nafsuka, wajidanganya nafsi yako. Laysa thawbun jadidun kaldarisi min athiyabi, hivyo za kuifanisha nguo mpya na nguo iliyochakaa na kuukuu, hauwezi kufananisha. Laqad kadhabatka nafsuka laysa thawbun jadidun kaldarisi min athiyabi, kadarisi min athiyabi. Kwa hivyo huwezi kufananisha nguo mpya na nguo iliyochoka. Hasa ndio mfano ujana nini na utu uzima. Hauwezi kufananisha marhala ya ujana na marhala ya utu uzima. Hasa kibora ambacho kwamba tutakifanya katika ujana wetu ni kijana kujitahidi kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhifadhi, kadhalika pia vile vile kuhudhuria vikao vya ilmu. Maana ujana ndio wakati wa siha na ndio wakati wa faragha na ndio wakati wa afya. Akili bado yuko sharp, akili haijachoka, hana majukumu kijana kama yule.
Lakini akisema atangoja paka uzeeni alafu ndo aanze kusoma, wajuaje kama utafika katika utu uzima na katika uzee? Hauwezi kujua jambo kama hili, na hauna garantii na jambo kama hili. Kwa hivyo kama ni kusoma, kijana aanze kusoma leo, atumie afya yake vizuri, atumie ujana wake vizuri. Kwa hivyo maneno ya Umar haya asema tafaqahu kabla antusawadu, someni kabla mjakuwa watu na majukumu yao, hamjakuwa vichwa, hamjakuwa watu wazima. Na haya maneno kadhalika pia hayamaanishi kuwa mtu mzima hasomi. La, maswahaba walisoma hali ya kuwa ni watu wazima. Ndio maana Imam al-Bukhari rahimahullah akamalizia akasema kuwa walisoma maswahaba wa Mtume sallam hali ya kuwa ni watu wazima. Laqad ta'allama ashabu nabii sallam fi kibari sinnihim, walisoma maswahaba wa Mtume sallam hali ya kuwa ni watu wazima. Lakini muda mzuri ambao kwamba utautumia katika kule kuitafuta ilmu na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni muda wa nini? Wa ujana. Kwa hivyo katika njia za kufaidika na ujana ni yule kijana kujitahidi katika kule kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kule kuhifadhi, katika kule kuzidisha ilmu na kutembea katika kwenda vikao vya ilmu hakadha. Kadhalika pia vile vile katika kule kuutumia ujana vizuri ni al-amal bil ilm, ni yule kijana kuifanyia kazi ile ilmu ambayo kwamba ameisoma, ile ilmu yake iwe na matendo ndani yake, kile ambacho kwamba ameenda mbio kwa ajili ya kitafuta, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akakipata, basi akifanyie kazi, afanye matendo. Kwa hivyo katika yale ambayo kwamba yatakana kwetu sisi vijana ni mtu baada ya kuwa ametafuta ilmu, ameisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayafanyie kazi yale ambayo kwamba ameyasoma. Al-amal bil ilm ni mtu kuifanyia kazi ile elimu ambayo kwamba ameipokea, ile elimu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia. Maana kama tulivyosema kuwa kama hutoswali sasa utaswali lini? Utaswali wakati gani? Al-Imam Ibn Sirin rahimahullah asema, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, enyi kongamano la vijana, i'malu, fanyeni matendo. Fa inni ra'aytu al-amala fi shabab, hakika mimi naona matendo katika nini? Katika ujana. Ina maana kama kuna wakati wa kufanya ibada kisawasawa na uchangamfu ni ule wakati wa nini? Wa ujana. Ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, i'malu, fanyeni matendo, itafuteni ilmu, ifanyieni kazi. Fa inni ra'aytu al-amala fi shabab, hakika mimi naona kuwa matendo wakati wake ni katika ile marhala ya ujana. Kwa hivyo usijidanganye katika nafsi yako ukasema mimi bana nikiwa mtu mzima ndio nitaanza kuswali, ndio nitaanza kufunga. Wajuaje kama utafika huko? Wajuaje kama utakuwa mtu mzima? Hasa katika yale ambayo kwamba kijana afaa yafanye katika ujana wake, hali ya kuwa ana nguvu, ana uwezo, ni mtu kuifanyia kazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuzifanyia kazi ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kile alichokijua katika ilmu, kile alichokijua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kukifanyia kazi. Maana kijana ana nguvu, kijana ana uwezo, kijana anaweza kuswali, kadhalika yuweza kufunga, kadhalika yuweza kutembea kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu. Kwa hivyo usisubiri mpaka awe mtu mzima ndio akasema sasa mimi ndio naanza kufanyaje, ndio naanza kuswali saa hizi, ndio naanza kufunga saa hizi, ndio naanza kujifundisha saa hizi. Ujana wake akauchezea akaumaliza mpaka alipoanza kuchoka sasa ndio atakapofanyaje, atakuanza kufanya ibada. Hawezi tena kuswali, hawezi tena kuswali vizuri, aketi katika kiti, aswali katika kiti, labda kutembea kutoka kwake kuja msikitini hawezi tena. Hata usingoje ufike uzeeni ndio uanze kuzifanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa kufanya ni sasa, na unaposhindwa saa hizi katika ujana wako, basi utu uzimani uweza kufika, lakini ukapata tabu mno sana katika nini, katika kule kuyafanya matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kadhalika bil jambo la kutafuta ilmu.
Hivi ni wazee wangapi leo hii watamani leti kama ujana utafanyaje, utarejea, watafute ilmu, wajibidiishe katika jambo la ilmu, wafanye matendo, wafanye ibada, hawezi watamani. Lakini sasa ujana ndio huo, ukienda hauregei, kama wanavyosema Waswahili kuwa ujana ni moshi. Kuwa ule ujana unapoenda na kule kukatika na kule kupita huwezi kurejea, itakuwa majuto. Leitu wa hal yanfa'u shay'an laita shababa bu'an fashtarait, laita shababa bu'an fashtarait. Kwa hivyo itakuwa ni hivi, laiti kama ujana ungeuzwa nikaununua. Kwa hivyo usingoje ukasema mimi mpaka mfike mzee ndio nitaanza kuswali, ndio nitaanza kufunga, ndio nitaanza kufanya matendo, nitaanza kutafuta elimu. Haya ni matarajio ambayo kwamba hayana uhakika ndani yake, na ni dhana ambazo kwamba hazina uhakika ndani yake. Kwa hivyo muda wa kutenda ni muda ambao kwamba tuko nao. Ina maana ujana unapokwenda huwezi kurejea nyuma tena. Ndio maana pia mshairi asema bana shababu wa amsa shaybu qad azifa wala ara li shababin dhahibin khalafa. Kwa ujana ushaenda na uzee ndio huo waingia, na ule ujana ulioondoka sioni kama una mbadala. Hamna mbadala, hamna mahali ambapo kwamba utaenda kununua ujana. Kadhalika pia akasema shairi, leta shababa halifun la yuzailuna bal leta hurtadda minhuma qad salafa. Leti kama ingelikuwa ujana tumewekeana nao mkataba na kule kubaliana nao kwa ukienda uregee, ili jambo liwezekane. Leta shababa halifun la yuzailuna bal leta hurtadda minhuma qad salafa. Itakuwa ni hivi sasa, laiti kama yale yaliyopita tarejea, ule ujana wangu utarejea, mfanye matendo, mfanye ibada, lakini ujana unapokwenda hauregei tena, ndio hivyo ushapita. Kwa hivyo kufanya ni mtu kufanya katika ujana wake, kama alivyosema Ibn Sirin, ya ma'shara shabab i'malu fa inni ra'aytu al-'amala fi shabab, mimi naona matendo yapo katika nini? Katika ujana. Na kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa alkhairu kulluhu fi shabab, khairi yote iko katika nini? Iko katika ujana. Maana kijana una uwezo, kijana una nguvu, weza kuswali, weza kufunga, na weza kufanya matendo mingi pasipo na kuchoka, kulingana na ile nguvu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Lakini sivyo walivyo vijana wa leo. Sisi vijana wa leo jinsi tunavyotumia ujana wetu, utapata wengi katika vijana hutumia ujana wao katika mambo ambayo kwamba hayana manufaa na wao katika dini yao wala katika dunia yao. Vijana wakaingia katika uraibu, katika anasa, tembo, kulewa, mongokaa, miraa, kwenda katika maklabu kukesha. Wengi katika vijana hivi ndivyo walivyo. Na utapata yule kijana ambaye kwamba yajitolea kwa ajili ya kusoma dini, kwa ajili ya kuzifanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchangamka katika mambo ya khairi, aonekana ni mshamba, amepitwa na nini? Amepitwa na wakati. Utapata baadhi ya vijana wenzake wanaanza kufanyaje? Kumsema na kule kumbeza, yule mshamba yule, yule amepitwa na wakati, yule mtu wa vikanzu na vikofia, watu watesa kila siku tu kwenda na kurudi, hamna faida yoyote ambayo kwamba watu utasikia vijana wasema maneno kama hayo kule kuwatupia vijana wenzao. Asa muda wa kufanya amal ni muda ambao kwamba uko nao, ewe kijana, usingoje uwe mzee uwe mtu mzima ndio ukasema sasa mimi naanza kuswali, naanza kufunga. Amali zitakushinda, uweza paka kushindwa kutoka kuja msikitini, ikawa ni kwenye kiti ama ni kitandani. Kwani wazee wangapi leo hii wamekalishwa na ugonjwa kwa vitandani, hawezi kutoka, hawezi kutembea, hawezi kuhudhuria durusi, hawezi kuhudhuria katika ibada na katika khairati nyingi za wapita. Kwa ajili gani? Kwa ajili hawana siha wala hawana faragha. Kinyume na nani? Na vijana. Si vijana tuna siha na kadhalika, pia vile vile tuna faragha. Kwa hivyo tutumie ujana wetu vizuri katika kule kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika kule kuzifanya ibada zake, katika kule kuisoma ilmu, kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika pia mshairi asema ightanim rak'atayn zulfan ila Allah idha kunta farighan mustarihan Ghanimika na raka mbili ambazo kwamba utaziswali kwa ajili ya kule kujiongeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Una uwezo wa kusimama ukaswali raka mbili, ghanimika na zile raka mbili. Idha kunta farighan mustarihan, utakapokuwa na faragha na mapumziko ukapata nafasi. Wa idha ma hamamta bilqawli fil batil faj'al makanahu tasbiha. Na unapotaka kule kuongea maneno ya batil na kule kupoteza muda wako kwa porojo na maneno, basi jalia yale maneno yako na sehemu ile ambayo kwamba utakuongea ni tasbihi, wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kule kumaliza muda wako na maneno, kuliko kule kumaliza muda wako na story. Ibada ikawa za kupita, masomo ya kupita. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya story. Kama vile walivyo baadhi ya ndugu zetu vijana wenzetu wa Kiislamu, ikawa wameunda zile maskani wenyewe waziita bezi zile, ikawa na keti pale, adhana yaadhiniwa, iqama waisikia, hawana cha kuswali, waketi pale pale. Watu waenda msikitini, wakirejea wao wako pale pale. Ikawa ni kuongea tu porojo, labda kuwazungumza watu, labda kadhalika kutukanana, ama kusikiza nyimbo pale na ngoma na miziki. Asaghanimika na fursa uliokuwa nayo. Ightanim rak'atayn zulfan ila Allah idha kunta farighan mustarihan wa idha ma hamamta bilqawli fil batil faj'al makanahu tasbiha. Kwa hivyo kijana achunge kule kupoteza muda wake, muda ikawa aenda hafanyi ibada wala atafuti ilmu wala akimbilii katika khairat, ikawa amejiketia maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kadhalika Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akielezea ubaya wa jambo kama hili na akiliponda jambo kama hili, asema inni la akrahu an ara rajula sabahlalan au yamshi sabahlalan, hakika mimi nachukia kumuona mtu ambaye kwamba ni mzembe, atembea kizembe, hana kazi ya kufanya, mtu ni batali, aketi maskani kuanzia usubuhi mpaka jioni, la fi amali dunya wala fi amali al-akhirah, hayuko katika matendo ya dunia, ina maana hafaidiki na dunia yake wala hafaidiki na akhira yake. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu asema mimi nachukia kumuona mtu kama huyu. Na wengi katika vijana ndio hali waliokuwa nayo. Kule kumuona kijana sabahlala, hana shughuli ya kufanya, keti maskani kuanzia usubuhi mpaka jioni, hana cha swala wala hana cha saum wala hana cha kusoma Qur'ani wala hana cha kutafuta nini ilmu, ikawa yopoteza ujana wake. Na wakati hili jambo tenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, an shababihi fima abla, na ujana wake vile alivyofanyaje, alivyoumaliza na kule kuutumia, Allah subhanahu wa ta'ala tenda kumuuliza katika jambo kama hili. Kwa hivyo faragha uliokuwa nayo kijana, na nafasi uliokuwa nayo, na starehe uliokuwa nayo, kadhalika pia nasiha uliokuwa nayo, itumie katika kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha yeye, kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Umri wako usiende hivi hivi, ikawa umri wapotea huku kuongeza nini, ukiongeza madhambi. Umri waenda, maisha yaenda, maisha yasonga, miaka yaenda, siku zaenda, ikawa wapoteza nini? Wapoteza umri kwa ajili ya mambo ya kijinga, kwa ajili ya mambo ya kizembe, kuketi maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni, kutohudhuria vikao vya ilmu, kutohudhuria katika durus, kutozifanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kijana hafai kupoteza muda wake na mambo kama haya, maana muda kama huu Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kumuuliza muda aliokuwa nao, kadhalika pia vile vile na ule ujana na zile nguvu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia katika ujana. Kwa hivyo tuutumieni ujana wetu katika kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kule kuyakimbilia matendo mema, kama alivyosema Bin Sirin rahimahullah, ya ma'shara shabab i'malu, enyi kongamano la vijana, fanyeni matendo, anzisheni ibada, fanyeni ibada. Fa inni ra'aytu al-amala fi shabab, hakika si vinginevyo isipokuwa mimi naona matendo ni katika ujana. Unaposhindwa leo kufanya matendo, lini utafanya matendo? Hii faragha uliokuwa nayo leo, lini utaipata? Wajuaje kesho utaipata? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na haswa vijana wenzangu, tuutumieni ujana wetu katika kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiupoteze ujana wetu na kule kuutumia ujana wetu vibaya, maana jambo kama hili Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuuliza, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im.
Neema kama hii ya ujana Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuuliza. Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuuliza katika neema hii ya ujana tuliitumia vipi. Kwa hivyo kijana jitahidi katika kule kuyafanya matendo mema, katika kule kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika khairat mbalimbali, katika taa mbalimbali. Maana ujana huu kadhalika pia ni mfupi. Marhala hii ya ujana ni marhala fupi, wala si marhala ndefu kama wanavyodhania watu, la, ni marhala fupi kama alivyosema Imam Ahmad rahimahullah kuwa ma shabbahtu ashabab, kuwa sijaufananisha ujana illa bi shay'in kana fi kummi fasaqat, isipokuwa ni kama vile kitu kilichokuwa katika nini, katika mkono wangu, katika kola ya mkono wangu kikadondoka. Hasa kitu kudondoka kutoka katika kola ya mkono wako mpaka chini ni dakika ngapi? Ni muda gani? Ni muda mchache. Ndio ujana vile ulivyo. Kwa hivyo ujana ni kama vile kitu kimedondoka kutoka katika mkono wako mpaka kudondoka chini, ni dakika ngapi na ni masaa mangapi? Kadhalika pia wengine wasema kuwa ujana ni kama vile dhaifu zara na aqama indana qalilan, ni mgeni ambaye kwamba alituzuru akaketi kwetu kidogo, sawada suhfa bidhunubi wa walla. Ndio vijana walivyo, ule muda mchache ule na ule wakati mchache wa ujana wakautumia vibaya, wakajaza safahati zao, wakazijaza madhambi, alafu ujana huo ukaondoka, wakakasirika baada ya kule, badala ya kule kughanimika na ujana waliokuwa nao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na vijana wenzangu, tumetaja katika yale ambayo kwamba kijana atayafanya katika ujana wake na kule kufaidika katika ujana wake. Jambo la kwanza ni yule kijana kujitahidi katika kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aitafute ilmu yenye kufungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia anapopata ilmu, anapokuwa na ilmu, ile ilmu aifanyie matendo, aifanyie kazi, wala asijidanganye akasema mimi nasubiri mpaka niwe mzee. Hivi itakuwa jidanganya. Laqad kadhabatka nafsuka laysa thawbun darisun, nguo iliyochakaa sio ama nguo mpya si kama vile nguo iliyochakaa, wajidanganya. Laysa thawbun jadidun kadarisi min athiyabi, wajidanganya. Usingoje ukasema mpaka niwe mzee ndio nitaanza kufanya matendo. La, matendo uanze kuyafanya hii leo ukiwa katika ujana. Kwa hivyo mpaka hapa ndugu zangu Waislamu na vijana wenzangu, yale ambayo kwamba nilikusudia kuwafikishieni natarajia itakuwa yamefika na mmefahamu vizuri, isipokuwa kikubwa ni sisi kuyafanyia kazi haya ambayo kwamba tumeyasikia, kuyafanyia kazi na kule kujitahidi katika kule kuutunza ujana wetu na kule kwenda mbio katika ujana wetu kabla hujatujia uzee, ama hata kabla uzee, kabla kijatujia kifo. Kwa hivyo mimi naona kwa haya machache itakuwa ni mwisho wa muhadhara wangu huu na mwisho wa kalima yetu hii. Na kama nilivyowaambia kuwa muhadhara huu utakuja kuendelea mbeleni, itakuja kuendelea na maudhui hii. Maana leo tumezungumzia jinsi ya kufaidika na ujana, huenda siku nyingine tukazungumzia yale mambo ambayo kwamba huwaharibu vijana na kuwafanya vijana wakapotea na vijana wakapinda. Kwa hivyo mimi mpaka hapa naona itakuwa nimemaliza katika muhadhara wangu huu, na kama kuna lolote ambalo kwamba litahitajika kuongezewa katika muhadhara kama huu, kadhalika pia istidrak na marekebisho, wapo walimu wetu hapa chini yetu, ili jambo watakuja kulifanya na kulisimamia jambo kama hili. Kwa hivyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana, wallahu a'lam.